Mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Apostle Esau Plus 254. Kama dunia isivyokoma kutushangaza, tulishawahi kusikia ile hadithi ya ndege ya American Pan Flight 19 iliyoruka hewani mwaka 1932 kisha ikatokea angani ikapatikana baadaye baada ya miaka 37. Haikukomea hapo tu, pia tuliwahi kusikia ile hadithi ya The Lost Train iliyopotelea kwenye mlima wa Handaki, mlima wa Lampard, kisha ikapatikana kijiji cha Madina kule upande wa Mexico. Pia tukasikia The Titanic, meli iliyozama na kuwaua watu maelfu na maelfu. Dunia kweli na maajabu. Leo hii tutasimulia hadithi kuhusu mnyama cheetah. Cheetah ndiye kwa kilugha ya Kiswahili tunamuita duma, naye chui ndiye kwa lugha ya Kiingereza tunamuita leopard. Imekuwa ni hatari sana ama inawatatanisha watu kuwatofautisha hawa wanyama wawili. Leopard ni mrefu kwa miguu, alafu duma naye ni mfupi kwa miguu. Huyu tunayemzungumzia hapa ndiye cheetah. Yaani wanyama kama vile swala polini wanapata shida sana, wanakimbizwa kisha wanakuwa kitoweo cha mnyama cheetah ama duma. Je, wajua katika wanyamapori mnyama aliye na mbio na spidi kali sana ni huyu cheetah? Anaweza kukimbia kilomita 1500 kwa sekunde chache sana. Tazama alivyo na mbio huyu mnyama cheetah. Yaani wanyama kama vile swala polini hakika wanapata shida, hawana amani kabisa. Punde tu wanapomwona swala wanajua basi shibe na lishe leo imejitokeza. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu, subscribe na kushare kwenye Apostle Esau Plus 254 ili kupata notifications za video zetu zinaposhuti na kuruka juu hewani. Nice time.